Msimamo wa Amber Lulu kwa Diamond Platnumz umemfanya Diamond Platnumz apate mashaka kwa Amber Lulu, na hii imetokea baada ya Amber Lulu tena kwa mara nyingine kuposti picha kwake Diamond Platnumz, na mwisho wa siku akaandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine unaonyesha kabisa bado msimamo wake upo vile vile, yani kumhitaji Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi. Unajua maana katika hizi maisha ama katika hizi mambo ambazo kila siku unaweza kuwa unazifanya, kuna mtu ambaye kila siku huwaga unatamani sana kuwa naye kwa namna yoyote ile, yani kuna kitu ambacho labda kinakuvutia kwa mtu yoyote yule ambaye kila ukimtazama unahisi kabisa huyu bana, mimi nahisi kama ni mtu wangu kabisa, yani vile alivyo na nini na nini na nini na nini. Sasa hii imetokea kwa Amber Lulu, miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia huyu ni video vixen ambaye aliwahi kufanya maajabu mengi sana katika muziki wa Bongo Flava. Video kadhaa tuliwahi kumuona na akiwa amefanya vizuri kinoma noma, lakini pia akuonekana na kile ambacho sasa hivi anakisimamia hususan kwenye kuhitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Hapo ndipo ambapo mbanga zimezidi kuanza na gumzo likawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Amber Lulu bado msimamo wake anaendelea kushikilia bango vile vile, yani hajaamua kurudi nyuma kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kitu kizuri ambacho pia wakulungu wanawahi kusema kwamba siku zote kile ambacho unakuwa unakiamini basi hakikisha kwamba unaendelea kukisimamia, yani msimamo wako unabidi unyooke kabisa, sio kila siku unakuwa unayumba, yani leo upo A alafu kesho upo B. Kwa hiyo mwisho wa siku Amber Lulu kile ambacho anakifanya bana, design fulani anaamua sana kuforce mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi Amber Lulu aliandika kupitia kurasa wake wa Instagram, alafu mambo akawa ni wengi kinoma noma, baada ya kusema kwamba kuna siku amelala akaota, alafu ameota kama design fulani hivi yuko katika ndoa na Diamond Platnumz. Kile ambacho amekiota bana kikawashtua washikaji wengi sana kwa kile ambacho pia amekiandika kupitia Insta story yake kusema kwamba yeye bana aliota, alafu design fulani katika ile ndoto aliota kama anafunga ndoa na Diamond Platnumz. Inawezekana kwamba kile ambacho amekiota inawezekana hipo siku kinaweza kikatimia. Unajua bana, kuna ndoto ambazo unaweza kuota alafu zikatimia. Yaani ipo siku tu inaweza ikatimia kwa Amber Lulu kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini mambo yakawa ni mengi sana baada ya hii ya pili kuonekana kwamba Amber Lulu bado anaendelea kukazania msimamo wake kwa mtu mzima Diamond Platnumz, hususan kwenye muonekano wa Diamond Platnumz na kile ambacho amekiandika Amber Lulu kupitia page yake ya Instagram. Sasa kupitia page ya Instagram Amber Lulu ameandika vitu vingi sana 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 ambavyo kwa namna moja ama nyingine watu wakasema kwamba je, bado Amber Lulu anamhitaji Diamond kwenye mahusiano ya kimapenzi, na japo bahati hiyo ama nafasi hiyo bado hajapewa na Diamond Platnumz. Sijajua Diamond anawaza nini kwa sasa hivi. Kama unavyojua bwana mshikaji sasa hivi yuko single na sijaona mwanamke yote yule ambaye yuko naye. Kwa hiyo mwisho wa siku pia Amber Lulu hii ni nafasi yake, pia anaweza akasimamia msimamo wake, alafu pia msimamo wake unaweza ukaonekana vizuri kabisa kwa Diamond Platnumz mpaka Diamond akaamua labda kudate naye. Na kupitia page ya kwake Amber Lulu ameandika kama hivi: Ramadhan Karim, ndugu zangu Waislamu, sema nasibu acha kabisa. Yaani kile ambacho amekiandika bana, amemsifia sana mshikaji na akaposti picha fulani hivi ya mshikaji ambayo alikuwa amepiga kwenye sherehe ya Juma Lokole katika sikukuu yake ya kuzaliwa, ambapo jamaa alibahatika kutoa gari moja ambalo alimzawadia Juma Lokole, lakini pia akamzawadia pia shabiki wake kindakindaki, na mzungumzia Issa Zam, miongoni mwa washikaji ambaye anasapoti sana harakati za Wasafi, akamzawadia pia gari. Unajua kuna nyakati ushabiki pia huwaga unafaidisha. Kwa hiyo ushabiki wa Issa Zam umefanya jamaa apate gari la bure kabisa. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa pia mrembo Amber Lulu anahitaji sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bana watu hawajafahamu nini ambacho kinaendelea kwa Amber Lulu. Ni kipi ambacho kimemvutia sana kwa mshikaji? Yani kuna kipi ambacho special ambacho kimemvutia sana kwa Diamond Platnumz? Kwa nini isiwe Harmonize ama isiwe mtu mwingine yoyote yule ambaye yuko katika hizi mambo ama hizi mbanga? Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa KIM Media na kukitazama, na hii nafasi yako nzuri kabisa wewe kuendelea kupata mfululizo wa stori zote kale ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 TZ. Asa point ya msingi kabisa, hakikisha unagusa alama kengele hapo chini, lakini usiguse alama kengele tu, yani kama bado hujasubscribe, subscribe kwanza, alafu gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. Na mzigo siku zote waga ni ya moto ya moto ya moto. Kwa hiyo unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2020 na moko, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Always hakikisha kwamba unaingia kitaani kukuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021. Kama unavyojua bana, mastori yote makali yanapatikana kupitia KIM Media, umbea wote wa moto. Asa hii nafasi yako nzuri kabisa kuwashtua wana, washtua shtua shtue, Alafu waambie kwamba huku ndipo ambapo tulipo, huku ndipo ambapo venye wao wanavitaka vinapatikana vizuri kabisa, alafu kwa uzuri kabisa, si ndio? Alikwambia naye kaambiwa. Mimi nimeambiwa kwamba nikwambie kuhusiana na kulike na kucomment, ruksa na like na kucomment, alafu pia share, si ndio? Yaani bila kinyongo, kiroho safi kabisa. Hakikisha bana una like na kushare kwa kile ambacho unakuwa unakitazama kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Comment yako ni muhimu sana, like yako ni muhimu sana, lakini kushare kwako ni kitu kizuri sana kwa sababu unakuwa na show love kinoma noma kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante sana kwa timu nzima KIM Media kuhakikisha kwamba mambo yamekaa vizuri kabisa, lakini pia asante kwa wewe ambaye umechagua nafasi yako nzuri kabisa ama time yako ukaitenga kusema kwamba ngoja ni cheki Umbea Mkali exclusive, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG kupitia KIM Media. Asante sana, mimi naitwa Otman Roja, asante kwa time yako nzuri na kipekee. Kwa heri kwa sasa.